Hesabu zinaonekana kwamba Simba hata afanyeje, huu mzigo ni mgumu, huu mzigo ni mzito.
Kwa mfano akifika robo, akiishia robo anakuwa amekusanya pointi 3 kwa mujibu wa
Cha kufanya kipo. Cha kufanya kipo.
Yeah, of course kwa zile hesabu ya
numbers. Ukimzidishia mara 5 ambazo ndo za msimu wa 23-24 anakuwa na pointi 15.
15. Maana 60 itakuwa
15 kujumlisha 45 anakuwa na pointi 60.
60. Maana afiki kwa Esperance.
Juu yake hata wasipofika hizo hatua, sio Belouizdad anakuwa na 59, anamshusha 75 za Express.
Lakini performance ya Belouizdad naye pia itategemea, sababu naye bado yupo kwenye mashindano.
Yeah, yes.
Itategemea. Yes, ndio maana nasema kwamba kama hatofika hatua ambazo yeye atafika.
Na labda hivyo kimahesabu kwa watu labda ambao hawajui tunazungumza hesabu zipi, ukiwa bingwa
Yes.
Yeah.
Yeah.
wa CAF Champions League unapata alama 6.
6.
Yeah.
Yeah.
Ukiwa mwana fainali kwa maana kwamba mshindi wa pili unapata alama 5.
Lana.
5.
5.
Ukiwa umefika hatua ile
Ya nusu. Robo mpaka nusu.
yani tunasema ile nusu unapata alama 4.
Yeah.
4.
Yeah.
Robo alama 3.
3.
Pointi 2 kwa mtu wa tatu kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League.
Makundi.
Halafu alama 1 kwa yule anayeshika nafasi ya 4.
Ya 4.
Unajua kwa sababu wale wa kwanza na wa pili kwenye makundi si wanaenda robo, maana yake
Yeah. Yes.
Anaenda robo.
wewe waenda kuhesabiwa zile alama 3.
Alama 3.
Namba 3.
Kwa hiyo wa tatu kwenye kundi alama 2, wa nne kwenye kundi anapata alama 1.
2. 1.
Kwa hizi alama tulizozitaja hizi 1, 2, 3, 4, miaka huwa inakuwa ina hesabu zake.
Yeah.
Kuna miaka ambayo inazidishwa mara 5, kuna mwaka unazidishwa mara 4.
Mara
Yeah.
Ndio Ebra alikuwa anatugusia.
Yaani hizi zilianza 19 20 hizi zinakwenda kuhitimishwa msimu huu na pointi 5.
Yeah. Na point 5.
Ndo zile hesabu kubwa zinakwenda kufunga hapa ambazo zitadumu tena kwa miaka 5 nyingine.
Kwa miaka 5.
Sasa hapa ndo tunapokuja kupiga sasa hizo utakapoishia times 5.
5 ya.
Maanake kama Simba ataishia hatua ya makundi, atakuwa watatu kwenye kundi, atakuwa na pointi 2.
2.
Akiwa wa mwisho kwenye kundi atakuwa na pointi 1. Akiadvance robo atakuwa na pointi 3. Tupige ameenda nusu. Nusu pointi 4.
Pointi 4.
Ya, yani unajua miofu yangu ni nini?
Hawa wengine unawapigiaje?
Kwa hiyo miofu yangu ni nini? Juu wapo kina nani?
Ndio hiyo issue.
Ambao ndio ile hesabu tumepiga kwamba Mamelodi.
Kwa sababu juu kuna nani? Kuna Petro Atletico, kuna CR Belouizdad, kuna Esperance de Tunis,
Yeah. Yes.
Tunis.
Yeah.
Alafu na Mamelodi.
kuna Mamelodi.
Ambao wote wapo kwenye mashindano na wako on fire.
Wote na wako on fire.
Sasa tumpe ubingwa Al Ahly mathalan. Al Ahly kawa bingwa tena msimu huu.
Alafu anacheza na nani sasa?
Al Ahly.
Anacheza na nani? Rana. Atakuwa nani mwana finali? Tumpe Mamelodi. Rana.
Manake Simba hawezi kufika.
Mwana finali. Yaani unaelewa, inakuwa
Hai, sinabakia nafasi moja.
Ya ranki
imebaki nafasi moja ya ranking. Kama bingwa anakuwa Al Ahly, Rana anakuwa Mamelodi, anaongeza Mamelodi pointi 5 times hiyo anakwenda juu zaidi.
anaenda mbali sana.
Huyo anakuwa amequalify, wanakuwa watatu. Hapa chini yao kuna Esperance, kuna Petro de Luanda, kuna CR Belouizdad, alafu anafuata Simba, si ndio? Hawa Petro, Esperance wakifika tu robo kwa mahesabu ni ngumu mno kuelekea huo mwaka.
Bwana Simba atoboi kaka. Yaani Simba labda awe bingwa. Na kesi ya Simba na Yanga, sababu hata Yanga kwenye hiyo orodha hayupo.
Shortcut inakwenda kwenye ubingwa. Yes.
Hayupo.
Lakini nafasi pekee ya Yanga inaweza kawa inalingana na, yani ni kuwa bingwa.
Yes. Kama ilivyo kwa timu yoyote inayoshiriki ligi ya mabingwa msimu huu,
Bingwa.
Hata Jwaneng
Ukiwa bingwa umeenda.
ukiwa bingwa umeenda.
Galaxy akiwa bingwa.